Mtazamaji wa Must TV, dakika 90 zimetamatika dimba la Uhuru Stadium. Ilikuwa ni mechi nyingine ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Simba dhidi ya Namungo FC, wote wakitoka wakiweza kupeana alama moja moja, kwa maana mechi imemalizika kwa sare ya goli 1-1. Tupo na mashabiki wa Simba na lipo kuzungumza mara baada ya dakika 90 kuweza kutamatika na kuweza kuondoka na alama moja katika mchezo wa leo dhidi ya Namungo FC. Bwana mzee, kwema?
Mkwema mzee.
Majina yako sasa?
Safi.
Kuna mashabiki wa Simba mnatoka kinyonge, shida nini?
Lazima tuwe na kinyonge. Unajua juzi na Young Africans, leo sare. Unajua hivi ni vitu ambavyo vinasikitisha sana, ni vitu ambavyo vinatia sana, sana huruma. Unajua Simba ni timu kubwa, Simba juzi kati katika mashindano ya Afrika imesha ubora wake. Imeshindwa kuelewa kwenye mechi ya Yanga, imeshindwa kuelewa katika mechi ya Namungo. Kwa hiyo timu iko sana. Mimi nataka kusema tu hawa viongozi wetu wanafanya watu wanakosa amani, wanakosa furaha. Yaani mpira unabeba hisia kubwa sana kwenye maisha ya watu. Kuna watu wanakufa katika masuala ya mpira, kuna watu uwanjani waazimia. Hawa wakina Mangungu hawafai kutuongoza sisi Simba Sports. Mechi ya Yanga wametutoa kwenye ujanja, timu ilipigwa goli 5, tumeona. Leo tena timu inapata sare. Kwa hiyo lazima niseme, unajua siku zote kama huwezi kuwa kwenye kuja kwa swala la mpira, kuwa kiongozi katika mpira, kama huwezi ni bora ukae pembeni uachie watu wengine. Watu wanaumia. Viongozi lazima wajitathmini, viongozi lazima waelewe, mashabiki wanapata tabu, mashabiki wanaumia. Mo atia hela nyingi sana, lakini kuna watu wanamwangusha nyuma, kuna watu wako katika timu hizi kwa ajili, wengi wanaumia. Haya mambo ukiona kama ni utani, lakini yanauma, yanasikitisha. Simba misimu miwili haina kombe la NBC. Ina maana msimu huu kombe. Ina maana lazima viongozi wa juu, Mangungu ajielewe. Yeye kama anataka kuongoza mpira aje aongoze mpira. Kama anataka kwenda kwenye siasa aende kwenye siasa zingine za nchi nyingine. Hii ni football, football ina siasa kali. Football watu wanaumia, aelewe. Hawezi aache timu akae pembeni.
Sawa. Tutoka hapo sasa. Dakika 90 imetamatika, imeondoka na sare ya goli 1-1. Pengine tukianzia katika performance ya mchezaji mmoja mmoja, tukianzia kwenye goli la kwanza, pengine ilikuwa ni kosa kipa kuongea na mabeki.
Hamna, mimi sitaki zipo. Simba lazima iruhusu goli. Hii si mambo kitu kinajulikana. Simba akacheza lazima aruhusu goli, waelewe hivyo. Lazima tumeona game nyingi. Simba ina shida ukuta. Siku zote tunaona. Tumeona hata goli la leo lilofungwa. Tumeona na magoli mengi yanafungwa tumeona. Magoli ya Yanga tumeyaona. Kikubwa zaidi watu wakae chini wajitathmini. Wachezaji hawana morali. Wachezaji hawana nguvu, wachezaji hawana pumzi. Kwa nini hii Simba ya hivi? Siku tatu hizi hapa. Waelewe viongozi watuangusha. Timu ime lose, timu imecheza mpira mbovu kuanzia kwa Yanga na mpaka wa leo, mpira mbovu, mpira ambao hauna mantiki yoyote kwenye Simba kama hii ni aibu. Alafu tashinda ngapi tuna mechi na ya klabu bingwa hapa? Hebu niambie kwa timu hii na ubora huu, hiyo mechi ya klabu bingwa inafunga. Simba tayari ishazoea kwenda hatua ya robo finali awe mbele kwenye klabu bingwa. Kwa timu yetu hii ya msimu huu ilivyo, shughuli tumeshia hapo. Viongozi lazima wajitathmini, viongozi lazima waelewe timu ni kubwa, klabu ni kubwa, watu wengi wanaipenda hii timu, ushaelewa. Kama mtu unaona uwezi kuongoza mpira, uwezi kuwa pale kwenye klabu yetu, kaa pembeni. Mambo mengi yako mengi ya kufanya. Timu uone timu miluzi, timu mbovu, afu naambia timu ndio kucheza klabu bingwa kwa timu hii. Msimu huu hata pointi moja tukapata.
Unataka kuniambia sasa, pengine tuzungumzie kile ambacho kinaendelea mitandaoni sasa hivi. Wachezaji kadhaa wametajwa, lakini pia na viongozi baadhi, Mo Dewji pia ameweza kuwataja kwamba hawatoendelea nao. Wewe unalipi kuzungumzia?
Mo wanamwangusha. Yaani Mo anafanya kazi kubwa sana kutaka Simba imove kwenda mbele. Tunajua anatamani Simba ifike hatua kubwa Mo, lakini kuna watu nyuma wanamwangusha. Na yeye mwenyewe naye pia kwa siku alisema akina Mangungu maji majina gani? Nasema yani kuna akina Mangungu wanamwangusha sababu yeye anataka timu iende mbele. Kuna watu nyuma wako kwa ajili ya maslahi yao. Unajua inafika stage mtu atafika moyo wake utachoka, ataacha. Mimi nakwambia kitu kimoja. Mangungu hawezi kuiongoza klabu ya Simba. Tumeona yule sio mtu mzuri, sio haitaki mema Simba. Simba hata mechi ya Yanga juzi yeye ndo kauza ile mechi, tunafahamu, tunajua. Mimi nakwambia, naona uwanjani siku hizi haji nini, hajua nini shida yake, eti anaongea siwezi kujiuzuru, niko kwenye katiba. Ajue hii timu ya watu wengi, aelewe watu wakiamua yule atakisho atoka.
Kwa pengine alafu pia wanasema kwamba hawezi kutoka kwa sababu mpaka mkutano mkuu uitishwe, ndo anasema.
Yeye nani bwana? Yeye nani? Yeye nani? Wangapi Ukapi umetoka ngapi? Yule sio mtu wa mpira, yule ni mtu wa siasa. Anatuibia Simba yetu. Mimi nakwambia anamwangusha tajiri, tajiri anaumia kila siku, kila siku anasikitika. Kwa hiyo ni Simba imove, kwa hiyo Simba haiendi mbele. Yeye yuko pale kwa ajili ya maslahi yake, sio kwa ajili ya uongozi wa football. Mimi nakwambia kweli.
Kwa pengine ile kauli mbiu kusema kwamba mpo kwenye mabadiliko inabidi mrudi kule sasa, waanze upya viongozi wote.
Lazima ukitaka maendeleo lazima uwe na moyo mgumu, utoe watu uangalie nini shida ni nini, lakini shida inajulikana. Shida chini ya mwenyekiti wetu ni mbovu, hatumuelewi. Yeye akae tu pembeni, atutimie yetu kwa ustaarabu, kwa wema. Nimemsikia nani waziri wa Simba Chawene anasema kama nini Simba iende kwenye nini TAKUKURU ije ichunguze. Haiwezekani kuchunguza, ni inaonekana kabisa kabisa yeye mwenye shida ni Mangungu, hafai kuiongoza Simba. Simba imelose, tunaenda kwenye klabu bingwa tutafeli hivi hivi. Mimi nakwambia ndugu yangu.
Shukuru sana.
Asante.
Tena pointi, wewe ukiwa ni timu kubwa na umetoka kupoteza mchezo mkubwa kama uliopita.
Unadhani kama mwana Simba, unadhani shida ni nini sasa?
Shida baba, nikwambie, hata wewe ukiwa ni mwanaume ndani ya familia, una watoto wako, ukishindwa kuiongoza familia yako vizuri, huwezi ukamlaumu mtoto wako, hali ya kuwa wewe baba mwenyewe mwenye nyumba unaongoza familia yako ni mbovu. Kwa hiyo shida inaanzia ndani ya nyumba. Baba anayeongoza klabu ya Simba, ukimwacha rais ambaye anatoa pesa zake, viongozi bado hawako chini ya kiwango. Hawajui mpira. Hawajui mpira. Viongozi wetu, hatuna viongozi wanaojua mpira. Anayejua mpira ni marehemu Hans Poppe peke yake. Huyo ndio kiongozi ambaye anajua mpira.
Hawa viongozi mlikuwa nao muda mrefu na Simba ilikuwa imeshinda. Ni hizi mechi mbili tu zinafanya sio wanajua mpira.
Unajua Simba viongozi hao tangia waingie, ahadi zao ni Simba kuwa kubwa. Lakini Simba mpaka sasa hivi tunasema sio kubwa. Viongozi wamesema mpira mechi iwe kubwa, lakini mpaka sasa hivi hakuna kinachoendelea chochote. Umeshanielewa? Mamluki ni yule anayemuita mamluki mwenzio, inawezekana yeye ndo ananunuliwa. Lakini kiuhalisia timu yoyote yenye uongozi bora ni ile inayofanya vizuri. Na ukiona timu sio nzuri, siwezi nikamlaumu mchezaji, siwezi nikafanya nini, naanza kulaumu uongozi. Kwa sababu uongozi umeshindwa kujitathmini na uongozi unashindwa kufanya kazi yao inavyotakiwa. Kwa hiyo uongozi ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu.
Sana.
Hey.
Kama shabiki unataka nini kwa uongozi wako?
Unataka nini? Dada, nakuuliza swali. Ukiona imamu anakataliwa na waumini katika msikiti, ujue ana matatizo. Kinachotakiwa ni nini? Imamu aondoke, atafutwa mwingine. Kwa hiyo tunachotaka viongozi wajihuzulu.
Hivyo.
Wajiondoe.
Nisikilizeni jamani. Hii timu leo kaka hapo Ahmed Ally na Kajula. Simba sio kuachia watu wawili bwana. Simba taasisi kubwa. Mbona vitu vinaonekana, mbona msemi?
Iko wazi.
Alafu Simba ya kuachia Ahmed Ally na Kajula peke yake. Ahmed Ally amepewa mizigo gani huko wapi? Maisha gani? Mizigo mikubwa waige hata kwa Engineer Hersi anapofanya.
Leo tunatolewa kwa dharau hivi, mashabiki tunatolewa kwa dharau hivi kweli?
Engineer anafanya vitu vizuri. Sio vizuri.
Hii ni haki?
Uongozi ni mbovu.
Angalia tunavyotolewa kwa dharau kweli?
Hiyo ni haki. Uongozi mbovu.
Ndio mnachotufanyia kweli.
Maisha gani hapo?
Tunashukuru.
Maisha gani? Sio kocha.
Simba ni ya kwetu sisi, tumeipenda sisi, tumefunga nao ndoa ya Kikristo, hatuiachi.
Maisha gani? Kocha amemuona, amemuonea. Hatuiachi.
Wafanye wafanye nini, watakufa wao.
Kwa Simba wataiacha.
Mashabiki si bado tutaiacha, tupo na Simba Sports Club, hatuiachi. Walichoamua wao tutafanya hicho hicho.
Ndio.
Walichoamua wao tutafanya hicho hicho. Wacha waendelee, wakifika mwisho watasema hapa mwisho, lakini wakisema mazuri tutashangilia, mabaya tutashangilia. Si tupo nao tu, acha tuendelee kuumia nayo, hatuchoki mpaka pale tutakapokosa, tupo nayo tu Simba Sports Club. Ila hizi dharau za kutolewa hivi, yani kiasi ukikutwa na bango la Mangungu tu nakamatwa kwenye defender, maana yake nini? Maana yake nini ukamatwa na bango la Mangungu kwenye defender? Cheki, tunafukuzwa kama mbwa. Leo tumekuwa mbwa.
Waandishi wa habari
Mbona bado umeplay?